Mtazamaji wa 7 Media, nimekusogezea top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia hawa ni wasanii ambao wana subscribers wengi kwenye chaneli zao za YouTube. YouTube imekuwa ni nyumba ambayo wasanii wanaitumia kwa ajili ya kuwasilisha kazi zao za muziki, lakini pia kuwaonesha mashabiki zao video bora ambazo wamekuwa wakizifanya kupitia kazi zao za muziki. Lakini pia wasanii wameitumia YouTube vyema kabisa kwa ajili ya kujipatia kipato, ikiwa inachukua nafasi kubwa kwa kuingiza pesa kama kipato kwa wasanii ambao wanatumia vizuri platform hii hapa. Yes, mtazamaji wa 7 Media, leo nimekusogezea top 10 ya wasanii wa Tanzania ambao wana subscribers wengi kwenye mtandao wa YouTube, na of course hii ni channel ambayo wanaitumia kwa ajili ya kutangaza nyimbo zao, lakini pia kuuza muziki wao, kuwasaidia wasanii lakini pia mashabiki kuweza kufikia kwa urahisi, kazi zao kuweza kuwafikia kwa urahisi, lakini pia kuweza kupata kila ambacho wanakideliver kwenye biashara yao ya muziki. Namba moja ni msanii Diamond Platnumz ambaye ana takriban subscribers milioni 9.49. Namba mbili yupo Rayvanny ambaye ana takriban subscribers milioni 5.3. Namba tatu yupo Harmonize ambaye ana takriban subscribers milioni 4.79. Namba nne yupo Zuchu. Zuchu ana takriban subscribers milioni 3.51, sio mchezo. Mbosso Khan Mushedede yeye yupo namba 5 akiwa na takribani subscribers milioni 2.87. Namba 6 yupo Alikiba, King Kiba, yeye ana takribani subscribers milioni 1.97 kwenye YouTube channel yake. Lakini pia namba 7 yupo Mr. Love Bite Lava Lava akiwa na jumla ya subscribers milioni 1.56, huku The African Princess Nandy yeye akiwa ameshikilia nafasi ya 8 akiwa na takriban subscribers milioni 1.51 kwenye YouTube channel yake. Marioo, CEO wa Bad Nation, yeye ana takribani subscribers milioni 1.45 kwenye YouTube channel yake, huku Juma Jux akishikilia nafasi ya 10 akiwa na takribani subscribers milioni 1.39 kwenye YouTube channel yake. Huko ni nyumba ambayo unapata kuona video za wasanii, kazi za wasanii zikiwa huko, lakini pia unapata kuona mambo mengi sana, na imekuwa ni platform ambayo wasanii wanatumia kutengeneza pesa, lakini pia kuwaonesha mashabiki nini ambacho wamekuwa wakifanya kila siku kwenye biashara ya muziki. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, usiondoke kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na YouTube. Twitter pia zamani iko inaitwa hivyo, lakini kwa sasa inaitwa X, Facebook pia kama 7 Media. Usiondoke kila sehemu kwa sababu huko ndiko ambako unapata habari zetu. Mimi naitwa Chance, behind the camera naitwa Edina Super Nyota, wametisha kinoma noma.